All right, from that, let's take you to some politics now. And tonight, we are calling out President Ruto's government for what is an evident fallback on their election promises. With the reality of competing governance interests dawning on President William Ruto, his administration seems to have abandoned populist pledges made on the campaign trail to win the hearts and minds of voters. And apart from abandoning specific populist promises, whose timelines have since lapsed, 8 months since assuming office, the president is pushing unpopular measures, including additional taxes on fuel, which he had promised to scrap. NTV's Brian Obuya looks at major promises that Ruto has broken.
Munichague mimi nitaondoa gharama ya ushuru kwenye petroli. Ya kwamba gharama hizi ya ushuru imewekwa na Uhuru Kenyatta ili wao wenyewe wajifaidike kama au bwenyenye. Mimi mtakanichagua kama rais wenu, nitaondoa ushuru mwingi iliyoletwa na Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga. Tazama tena hii video mara ya pili, William Ruto anatudanganya tena kama Wakenya.
Mwaka huu tunaweka bilioni 50.
Je, bilioni 50 ambao Mheshimiwa William Ruto anahitaja ziko wapi? Baada ya William Ruto kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, alisahau ya kwamba aliahidi Wakenya bilioni 50 ya mama mboga na bodaboda. Mwishowe William Ruto akakumbuka ya kwamba kuna majaji kama saba alikuapishwa na serikali ya Uhuru Kenyatta, yeye akaamua kuapisha au majaji, na baadaye William Ruto akakumbuka ya kwamba wanajeshi naye pia anafaa kuongezwa mshahara, fedha nono katika kwenye bajeti lao ya kazi ya jukumu lao kikazi kila siku. Usiamini ya kwamba mambo hayo yote William Ruto alipo sign mambo ya makaratasi na fedha katika kwenye wizara wa usalama, hayo zote zilipita na hewa jinsi bilioni 50 ilipita kwa wananchi. Usisahau mama mboga pia, watu wa bodaboda waliambia kwamba mambo ya petroli ilisukishwa, lakini baadaye Mheshimiwa Ruto alipandisha gharama ya ushuru ya bei ya petroli. Mambo ya BBI Ruto alipinga katika kwenye kinywa pana wakati wa kampeni, lakini baada ya William Ruto kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri wa Kenya, aliapishwa Prime Cabinet Musalia Mudavadi. Je, ni nani atakayekuja kumkomboa mwananchi Mkenya? Je, ni nani huyu atakaye kutusaidia katika kwenye mkono ya walaghai ya kisiasa? Ndugu yangu, mambo mengi rais ameahidi na mwishowe akairuka. Mambo ya mapolisi, mambo ya makazi bora, mambo ya afya njema. Je, maafisa usalama hawakuachwa nyuma kwa ahadi teletele, lakini baadaye Mheshimiwa William Ruto aliwaruka kama Petro alivyoaruka Yesu Kristo. Wananchi hawakuachwa nyuma upande wa afya zao, lakini baadaye mambo ikakuwa nadra. Ruto alituruka tena mara nyingine upande wa afya kwa wananchi ambaye alituahidi afya bora. Tazama tena hii video.
So that they can shift and work in the Western countries, because we are basically unable to take care of our healthcare workers.
Nini wakati wa kampeni ya serikali ya William Ruto akitafuta mamlaka hakutaja kusafirishwa wauguzi wetu katika kwenye nchi ya barani Uropa? Je, kwa nini William Ruto badala alipe madaktari na wauguzi wetu anasema ya kwamba anamtafutia kazi nje za nchi yetu ya Kenya? Usisahau pia Kenya Airways, usafiri wa anga wa juu wa ndege yetu ya taifa letu ya Kenya. Pia migomo haikuachwa nyuma katika kwenye usafiri wa Kenya Airways, ukosefu ya fedha, ukosefu ya kuelewana na malipo ya marubani. Mahakama naye pia baadaye vita ilizuka kati ya Rais William Ruto aliyepisa majaji saba iliyokataliwa na serikali ya Uhuru Kenyatta kwa sababu mambo ya housing levy. Je, ni nani huyu atakayekuja kutukomboa? Kwa nini vitu William Ruto alituahidi zote zameruka? Upande wa elimu wa kwamba aliahidiwa mambo ya CBC, ataleta vitu na bidhaa ya kufundisha masomo ya CBC iliyoletwa mtangulizi wake na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Baadaye Ruto aliweka hayo kando, akaapisha Musalia Mudavadi kama prime cabinet yenye haikukuwa katika kwenye ajenda yake ya kampeni wakati wa kampeni. Je, ni nani huyu atakayekuja kutukomboa sisi kama Kenya? Ninakuomba ndugu yangu, marafiki zangu, subscribe hii channel yangu ya Mjukuu wa Bunduki. Hadi baadaye nafasi nyingine.